Tunazikusanya habari zote za Kiislamu kutoka pande nne za dunia na kuzileta kwako nje ya boksi.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu.
Sisi tumekuwa tukiona tu kwenye mitandao, na kwa sababu hawa ni ndugu zetu tunaamiliana nao, tumekuwa tukisikia wayafanyayo. Kwanza tuliraghibika na tulivutiwa na namna msikiti huu wa Mufti Simba ulivyojipanga. Moja ya mambo yaliyotuvutia ni kuwaona wenzetu wana mradi wa hospitali, lakini jambo jingine ni kuona wenzetu wana kitu kama hichi mnachokiona mbele yenu, watatueleza zaidi. Lakini kuwaona wenzetu kata tu ina ofisi kama hiyo mnayoiona hapo, kata sio wilaya, kata, narudia tena, sio wilaya ile. Msoleni Mtume. Sasa kwa haya lakini kaibuka jambo ambalo ndugu yetu Maalim Zaidi Tambo Chicha aliripoti karibu kila Jumapili. Tukaambiwa wenzetu wana utaratibu, wana misikiti yao, lakini kila Jumapili wanachanga fedha wanaupa msikiti mmoja. Kuna misikiti walioisaidia ikiwa kwenye lenta leo imekwisha, ama wanasaidia madrasa, wamekwenda mbali zaidi, wanasaidia mpaka nyumba za walimu wa madrasa. Tukawa tunaangalia lile jambo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanakwenda tu. Hawa watu wana nini? Wana siri gani? Mbona wanakwenda? Na wakati mwingine watu hugawanyika ikitokea mambo ya fedha. Tukaja tukapata taarifa kwamba mpaka leo, yani mpaka mwaka huu, ile miradi yao wamekwisha kusanya zaidi ya milioni 109. Yani ile miradi zaidi ya milioni 109.
Sallu ala rasulillah.
Kata moja. Tukajiuliza kama zingekuwa kata 10 za BAKWATA zimekubali kufanya hili, maana tungeona bilioni 1, tuna miradi ya bilioni 1. Sasa tukasema mbona watu wa serikali wanafanya?
Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Mussa Kabeke ameongoza viongozi na mashehe wa kata mbalimbali na baadhi ya Waislamu katika mji wa Shinyanga kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kimaendeleo yaliyofanywa na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Shinyanga katika kata na msikiti wa Mufti Simba.
Tumefurahia ndugu zetu kuja kututembelea ndugu zenu wa Mufti Simba. Tunasema kwa historia hiyo, sisi wote ni watu wa nini wa Mufti Simba, na sisi wote ni watu wa nini wa Mwanza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alete taufiki katika hili. Amin.
Baada ya makaribisho katika ofisi za BAKWATA kata ya Mufti Simba mkoani Shinyanga, Sheikh Balilusa, imamu wa msikiti wa Mufti Simba na mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga, akaanza semina fupi ya kuwaelewesha njia zilizotumika katika kuleta maendeleo katika kata na msikiti wa Mufti Simba pamoja na maendeleo mengine na kukusanya kiasi kingi cha fedha katika miradi mbalimbali walioanzisha ambayo imepelekea kupata usafiri, ofisi pamoja pia na kujenga zahanati.
Kwa hiyo tukawaita sasa wale waumini waliokuwa na utayari wa kuchangia 2000, tukawaita tukawaeleza wadau maalum. Kwa hiyo tukapata watu ambao kila msikiti tukapata watu 40 ambao waliochangia watakaochangia shilingi 2000.
Akizungumza baada ya kumalizika kwa maelekezo na kuelewesha jinsi ambavyo wao njia walizozitumia kwa ajili ya kupata maendeleo katika eneo hilo pamoja na ujenzi wa zahanati, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Mussa Kabeke akazungumza pamoja pia na kutoa wito kwa Waislamu.
Basi kuwaomba umma wa Waislamu wa Shinyanga, Mwanza na Tanzania kwa ujumla Kwamba kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye rasilimali watu. Lakini tutawekezaje kwenye rasilimali watu? Tuna wajibu wa kuwatumikia watu, na huu ndio usia wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mufti wa Tanzania Al-Allama As-Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mbwana Mujaddidul Asri, ametufundisha akasema kwamba sisi viongozi tuna wajibu wa kurudi chini kuwatumikia watu. Tukirudi chini kuwatumikia watu, watu wataona kwamba sisi ni wenzi wao na watashirikiana na sisi. Sasa wenzetu hapa wa Mufti Simba wameweza kushirikiana na watu na tunaona tija inayopatikana. Wito wangu tuhakikishe vitu viwili, umoja baina yetu, na kuhakikisha kupitia umoja huu tunajenga uchumi imara baina yetu. Na nataka niseme sisi katika BAKWATA sasa hivi tunatambua, na haya ni maelekezo ya Mufti, kwamba shida kwenye BAKWATA sio kwenye kuswalisha, sio kwenye kufungisha ndoa, sio kwenye kuzika. Shida tulionayo sasa ni namna gani tutajenga uchumi imara na kuondoa kwenye dhana tegemezi. Leo tumetegemea nchi za mbali, tunategemea nchi za falme za Kiarabu, tunategemea labda nchi za Ulaya hizi zitusaidie, lakini tumeshuhudia hapa Mufti Simba wamejishika wenyewe ndani ya miaka 4 wamefanya mambo makubwa. Tunaombea Mungu waendelee, na sisi tuliokuja kujifunza Mungu atuwezeshe tusifike kamili, basi hata robo yao walivyofanya na sisi tufike ili tuweze kusonga mbele.
Akizungumza jinsi ambavyo amejifunza kutokana na ziara hiyo, Sheikh Ismail mwenyeji kutoka katika jiji la Mwanza amesema ziara hiyo imekuwa na faida na yenye tija kubwa.
Nimejifunza vitu vingi kuanzia jana. Nimeona maendeleo ambao wamefanya viongozi wa Shinyanga. Kwanza nimshukuru sana Sheikh Balilusa. Hakuwa na moyo wa kuficha, alikuwa muwazi kwa kila jambo. Alituonyesha hatua alizozifanya zote, na pia kitu ambacho nimefaidika zaidi kwa elimu yake, ana kitu ambacho ameweka kama teamwork, ambayo teamwork ndio goli la kwanza. Goli la kwanza ni teamwork. Amewaunganisha watu kwa pamoja kuhakikisha kila mtu anatoa mawazo yake, anatoa nguvu yake, na wakaweka utaratibu wa kuheshimiana, ambao ndio jambo kubwa zaidi. Hawamdharau kila mtu, kila mtu anaweza akatoa wazo lake, wakaliunganisha kwa pamoja. Ila pia elimu nilichofarijika zaidi, hawajionyeshi wao ni wakubwa, hata na elimu zao walizonazo bado wanaendelea kujifunza kwao. Kwa wito wangu Waislamu wa Mwanza ni kuiga walichokifanya Shinyanga, na ndo litakuwa suluhisho la Mwanza na la taifa na dunia nzima, kwa sababu kilichofanyika Shinyanga ni kitu cha dunia nzima.
Hii ni Abuu Jdawi Online TV.